Kasoro ndogo ndogo kama kwa mfano kuna moja nimeiona hapa hapa Kenya, sitaki kutaja ni wapi, lakini kama wananisikiliza wenyewe watajua.
Naam. Naam.
Shangilio ile haleluya, kanuni yake ni kwamba lazima liimbwe lote, kiitikio chake haleluya, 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 na kiimbilizi chake kiimbwe, alafu kiitikio kirudie haleluya, au lisemwe lote.
Naam. Naam.
Ndio kanuni ya kiliturujia. Kama unaamua kusema, unasema maneno yote, haleluya, haleluya, sijui mtukuzuni Bwana, haleluya, umemaliza.
Ni kusoma. Lakini kama mambo uimbe kila aha,
Lakini kama unaimba, uimbe lote. Hauimbi haleluya alafu ukasoma alafu ukaimba tena.
ukasome, umechanganya mambo.
Umechanganya. Na liturujia imesema, imeeleza vizuri kabisa kwenye maeneo specific kwenye adhimisho, likiwemo hilo, ikiwemo wimbo wa katikati ambapo unapaswa utiririke. Haya ni madogo madogo, lakini makubwa hasa ni uchaguzi wa nyimbo, kwa maana ya ushirikishaji wa watu na uzingatiaji wa kalenda ya liturujia.
Asante.